There's a lady that Apostle was delivering.
Kulikuwa kuna binti hapa ambaye mtume alikuwa akimfungua.
I was sitting down, and as she was screaming, the Lord immediately said, look at her fingers.
Nilikuwa nimekaa chini. Wakati anapiga kelele, saa ile ile Roho Mtakatifu akaniambia, hebu angalia vidole vyake.
Look at what she's doing with her fingers.
Angalia anachofanya na vidole vyake.
And I looked.
Na nikaangalia.
And the Lord said to me, she's physically married.
Na Bwana akaniambia, akasema yani huyu kiuhalisia ameolewa,
She also has a spiritual marriage.
ila ana ndoa ya kiroho.
And that spiritual marriage doesn't want the physical marriage.
Na ile ndoa yake ya kiroho haitaki ndoa yake ya damu na nyama.
And the Lord said to me,
Kwa Bwana akaniambia
the spiritual ring must be removed
ni lazima ule ulimwengu wa roho wa hiyo ndoa uondolewe,
and the physical must be put on her.
alafu hiyo ndoa katika mwili uingizwe katika ulimwengu wa roho, na ndipo uhuru wake utatokea.
And her freedom will come. With that spiritual marriage,
Kwa hiyo ndoa ya kipepo ya kiroho
she will destroy the work of God.
lazima tu ataharibu kazi ya Mungu.
But with the physical marriage,
Lakini akiwa na ndoa yake ya damu na nyama, basi ataweza kujenga ufalme wa Mungu.
she will build the work of God. Now, that's what God told me.
Hicho ndicho ambacho Mungu aliniambia.
I was sitting there.
Nilikuwa nimekaa pale.
I want to show you the importance of the Holy Spirit.
Nataka nikuonyeshe umuhimu wa Roho Mtakatifu.
I stood up.
Nikanyanyuka.
She was lying on the ground.
Kama mnakumbuka alikuwa amelala hapa chini.
And I went to her and I told the pastors who were assisting me, I told them what God said to me.
Na nikamwendea. Na nikamwambia wale wachungaji walikuwa wanamtumia, unajua Mungu ameniambia nini?
And I said, we will not deliver her unless we remove her spiritual ring.
Akasema hatutaweza kumfungua mpaka tumuondoe ulimwengu wa roho wa ndoa.
And I went to the ring finger
Kwa hiyo nikaenda kwenye kile kidole cha pete
and I removed the spiritual ring.
na nikaitoa ile pete ya kipepo.
I never told the apostle that I removed the spiritual ring
Sikumwambia mtume kama nimeitoa ile pete ya kichawi
and what he's supposed to do.
ili afanye kitu.
I went back, sat down.
Alafu mimi nikaenda zangu nikakaa.
When the apostle was praying for her,
Sasa wakati mtume anamuombea,
well, we never spoke about this, but I know he had God.
mimi sikumwambia mtume hicho nilichokifanya, lakini najua na Mungu.
The Lord told him,
Roho akamwambia baba,
call the husband of this woman.
muite mume wa huyu binti, wape zile pete.
Give them the ring. Let him put the ring on the lady's finger.
Wacha huyu mwanaume aweke tena hiyo pete kwenye vidole vya huyu binti.
Did you see what happened
Je, mliona kilichotokea alipoweka ile pete?
when they put in the ring? The demons were refusing
Unaona mapepo yalikuwa yanakataa,
that the physical ring must come in.
kwa sababu ile pete ya damu na nyama itakiwa kuingia.
And as the husband was putting a ring,
Simuona mwanaume alipokuwa anaweka ile pete, alikuwa anaongea vizuri.
he was talking nicely. I told Bishop Kariuki, I said, I pray for this man to know that what he's doing is warfare.
Nikamwambia Askofu Kariuki, ninamwombea huyu jamaa ili ajue anachokifanya
It's warfare.
ni vita,
He must not do it simple.
asifanye tu kirahisi rahisi.
He must be aggressive
Lazima awe na ujasiri, kwa sababu pale anapigana ili aweze kumkomboa mke wake.
because he's fighting to liberate his wife. And as he was busy putting the ring,
Na alipokuwa akiweka ile pete, sauti yake ikabadilika.
his voice changed. His tone changed.
Akaanza ile sauti ikabadilika, akaanza kuweka sauti akiwa na nguvu ya ujasiri, na yule binti akawekwa huru.
And he started putting the ring with aggression. And that's when the wife was getting free.
Sema wachawi hawatakuweza tena.
Wachawi hawatakuweza tena.
Ninyi wachawi hamuniwezi.
Ninyi wachawi
Mimi huyu ni mke wangu. Changamka wewe.
Mimi huyu ni mke wangu.
Haya, mmeshindwa
Haya, mmeshindwa
mbele ya madhabahu hii
mbele ya madhabahu hii
na ya mtume na nabii Josephat Elias Mwingira.
na ya mtume na nabii Josephat Elias Mwingira, ninachukua mali yangu, nachukua mali yangu, nachukua, chukua, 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 chukua.
Ninachukua mali yangu, nachukua mali yangu, nachukua, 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 nachukua. Umeshindwa, umeshindwa.
Umeshindwa, umeshindwa,
Hiyo ni ya uchumba, visha sasa ya ndoa. Umeshindwa, umeshindwa.
umeshindwa, umeshindwa.
Haya, mkumbatie sasa, mbusu. Laleni hapo hapo. Simama, piga kelele.
Do you see the ministry of the Holy Spirit?
Je, unaona huduma ya Roho Mtakatifu?
It's not just about come out, come out, come out.
Sio tu ni toka, toka.
As you cast out, as you pray, as you lay hands, listen to the Holy Spirit.
Unapomtoa pepo, unapoomba, unapoweka mikono, sikiliza kwa Roho Mtakatifu.
Your battles will be easy.
Mpambano wako utakuwa rahisi sana.